Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Sharatu bitauhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila. Wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri luquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa sahabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu kamsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani ya kipindi changu leo hii inaitwa uchawi wa makaburini. MBONO KABURI, uchawi wa makaburini na MBONO KABURI. Aina hii, mambo haya ya machawi, kwanza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema katika kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum. Haya ni maneno yake Allah, yanapatikana katika Suratul Baqara aya ya 102. Tena Allah anaelezea enzi na enzi, zama na zama huko, kwamba wakati wa Mtume Suleimani alayhi salam watu walifuata kujifunza mambo wakati wa Mtume Suleimani, kujifunza mambo ya chawi wakati wa Mtume Suleimani, kujifunza chawi kwa mashetani. Walienda kujifunza chawi kwa mashetani. Na enzi hizo, wakati huo wa Mtume Suleimani, wakati watu wanajifunza chawi, lakini Mtume Suleimani hakuweza kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa kwenda kujifunza chawi, bali mashetani ndio ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa sababu walikuwa wakiwafundisha watu chawi. Na yale ambayo yaliyoshuka kwa malakaini katika mji wa Babil, Haruta na Maruta, na walikuwa hawamfundishi yoyote yule, bali walikuwa wakimfundisha kwanza, kabla hawajamfundisha wanamwambia sisi ni fitna, na usije ukakufuru. Kwa hiyo watu wakawa wanajifundisha mambo ambayo yanaweza kuwafarikisha wao, mtu na mke wake au mke na mumewe, na wala wao hayo waliokuwa wakiyafundisha na wao wenyewe hawana uwezo wa kumdhuru yoyote yule ila kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika hali ya maneno haya ni maneno ambayo yanaashiria na kuonyesha ya kwamba kwanza Mwenyezi Mungu anakanya tatizo hili la chawi, lakini pia anamtakasa mtume wake Suleimani kwamba hakuweza kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujifunza chawi wala hajaweza kumiliki chawi.
Bali mashetani ndio ambao walioweza kumiliki chawi na kufundisha chawi na ukamkufuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa katika hali ya namna hiyo utaona tunazungumzia mambo ya chawi. Mambo ya chawi ambayo mwanadamu anayafanya hali ya kuwa mwalimu wake wa chawi hizo ni shetani. Kwa hiyo tunapomzungumza shetani basi ni sawasawa tunamzungumzia mchawi, na tunapomzungumzia mchawi ni sawasawa tunamzungumzia shetani alayhi laana. Kwa sasa chawi hizi za makaburini inakuwaje? Mwanazuoni anasema wa huwa as'abu anwa'i sihr ala al-itlaq fi al-ilaj. Mara nyingi sana chawi za makaburini ni moja ya chawi ngumu sana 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 katika matibabu, au chawi zilizorogwa au alizorogwa mtu na kwenda kuzikwa kwenye makaburi ni miongoni mwa chawi ngumu sana ambazo kumrogoroa mchawi yahitaji ilmu, yahitaji kufunzwa namna gani utaweza kupitia katika njia kadha wa kadha, zile ambazo zilizokuwa ni sahihi ambazo Allah tabaraka wa taala zinamridhisha na hatimaye uende kufyatua huo mtego ambao uliofungwa katika kaburi kwa ajili ya huyo mtu anayeugua. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, na mchawi huwa anasimama kidete kabisa katika makaburi na kuweza kutengeneza chawi na kuzika katika lile kaburi, au ni kabrun mahjur, labda ni kaburi ambalo mahjur, unasema lisilohudumika, kama vile tulivyokwisha zoea kwamba baada ya zama fulani ndugu wa marehemu wa kaburi lile huenda kutembelea na kulifanyia fanyia usafi na kadhalika. Sasa yapo makaburi ya nyingine ambayo yanafahamika kwamba pale pana kaburi lakini halijawahipo hata siku moja kufanyiwa usafi au kuzungukiwa na watu wa kaburi lile wa marehemu yule, yani ni kana kwamba halina wenyewe tena, yani watu wa familia ile hawapo tena, wanaita ni kabru mahjur, katika hali hizo. Lakini pia kuna makaburi ambayo hayafahamiki aliyefia pale ni nani, aliyezikwa pale ni nani, hajulikani yani. Hayo ni miongoni mwa makaburi ambayo huwa wanapenda sana kuyatumia wachawi. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, na kufikishia hili, naamini ya kwamba na wewe unaweza ukawa umepatwa na tatizo kama hilo. Kwa hiyo edha kuzikwa kwenye makaburi au chini ya kizingiti cha mlango au katika nyufa za kuta za nyumba au katika athari nyingine yoyote ya yule ambaye anatakiwa kurogwa kwa chawi hiyo ya makaburi. Sasa katika hili jambo ipo mimea ambayo inafanya kazi ya kufyatua, na kufungua vifundo vyote vilivyofungika, au chawi yoyote ile iliyotengenezeka kwenye kaburi na kuzikwa pale. Ipo mimea ambayo kitaalamu imeelezwa ni mujarabu sana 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 kwa kwenda kumuopoa huyu ambaye aliyewekwa kwenye yale makaburi. Lakini pia hiyo mimea ni mingi sana ambayo inaingia katika hiyo dawa na kuwa mchanganyo wake, bali nikachagua jina moja tu la mmea mmoja tu unaitwa mbono kaburi. Ya salam. Mmea mmoja tu unaitwa mbono kaburi, ambao huu mbono kaburi ndio umebeba jina la wenzake wote walioko nyuma yake, na nikaijaza katika package hii. Inaenda kuondosha vifungo vyote vya kichawi vilivyofungika katika makaburi, kwa vyovyote vile itakavyokuwa kwa mchawi alivyotengeneza. Yani katika wasifu wa wanawazuoni na wataalamu wa mimea na tiba hizi za sunna, kwa kuweza kurogoroa machawi yanayowasumbua watu, miongoni mwa hivyo wanasema mimea hii inafanya kazi nzuri sana ya kumuopoa mtu ambaye aliyetengenezewa uchawi wa makaburini. Lakini pia hata mchawi naye ana namna zake, yani makasidu yake, ana makusudio yake. Labda anatengeneza uchawi huo kwa makusudio maalum kwako wewe. Kwa mfano, anaweza akatengeneza kwa ajili ya kutia mikosi, Usiweze kupendwa katika hali ya namna hiyo, wala usiweze kukubalika mbele za watu au hata katika familia usiweze kukubali. Yani hukubaliki tu, yani hupendwi nyumbani, hupendwi mtaani, hupendwi kazini, hupendwi mashuleni, hupendwi popote pale, yani hata hukubaliki katika hali za namna hiyo. Ndio wengine wanasema kwamba mtu wa namna hiyo hata katika familia unaweza ukamuona, hata kama kukiwa na kikao cha familia, lakini yeye akisema tu anataka kuchangia, tayari watu wanaanza kutazamana tazamana, wanasema sasa huyu anakuja kuharibu. Yani wewe unaonekana chochote utakachokisema ni hakifai, yani hupendwi wewe na hata maneno yako pia hayapendwi. Na ni kwa sababu hata hivyo kama inatokea katika hali ya namna hiyo, nuksi za namna hiyo, na hata mchawi pia anapokurogea katika zile kaburi, pia huwa anatia makasidi yake, anatia makusudio yake, anasemea makusudio yake, anasemea anaapiza kiapizo chake kwamba kama jinsi ninavyo mroga fulani bin fulani na kumzika katika kaburi hili, kaburi ambalo amelala mtu ambaye asitambulika, ndivyo huyu fulani asitambulike sehemu yoyote ile aendapo, asitambulike kwa maneno, kwa vitendo, mpaka muonekano wake. Sasa mtu huyu wa namna hii, na wapo wengi ambao wananilalamikia sana sana sana, na nikaona kwa mara nyingine niwafikishie michanganyo hii na kuiweka katika pakeji hii ambayo inaitwa Mbono Kaburi. Itaenda kuopoa yale yote yaliyotengenezeka katika makaburi kwa ajili yako na kukufanya ukawa uko hivyo, miaka inakatika, huonekani ni wa A wala wa B. Lakini yapo makusudio mengine. Kusudio la pili la mchawi kutengeneza chawi kama hizo ni usipate maendeleo yoyote yale, wala usiongokewe na chochote kile katika maisha yako. Mtu haongokewi, hakuna kinachonyoka, anachokipanga hakipangiki. Yani unapanga na watu bana, kesho kutakuwa hivi na hivi na hivi, sawa. Baada ya kuongea ndio umemaliza. Ni sawasawa na mchawi jinsi anavyosema kwamba kama jinsi maiti huyu asivyoweza kuongokewa na chochote, na fulani asiweze kuongokewa vile vile. Lakini pia iwe ni kifungo kwako, usipate mchumba, kuolewa au kuoa. Kama jinsi huyu aliyekufa hapa yupo hapa kaburini hawezi kuoa tena, hawezi kuolewa tena, basi na huyu fulani asioe wala kuolewa. Basi unamkuta tu mtu anazeekea nyumbani. Lakini pia kuifunga bahati yako, kuifunga nyota yako, kuifunga riziki yako, riziki inakuwa ni ngumu, nyota yako imefungika, bahati yako haipo tena. Ulikuwa ni mtu unawaambia, ukifanya biashara inanyoka, ukiongea na watu wanakupenda, ukipita pale watu wanakufurahikia. Lakini leo hii ile furaha, ile nyota, ile kupendwa hakupo tena, riziki ile imekatika kabisa. Asema kama jinsi huyu alivyokufa hapa katika kaburi hili, hawezi tena kupata hii riziki ya kidunia tunayoitambua sisi. Hawezi kuwa tena na nyota nyingine tena ya kuwa anapendwa tena kwamba fulani bana, fulani bana, hata kukumbukwa hakumbukwi huyu, hata kaburi lake hapa lilipo halisafishwi kwa sababu wameshamsahau. Na ndivyo fulani bin fulani namzika hapa, naye akasahaulike hivyo hivyo. Subhana Malik al-Qudusi. Jitahidi uipate dawa hii, inaitwa Mbono Kaburi, itaenda kukuondoshea shida zako. Lakini kuna kitu kingine kunasema kukufunga usipate kuzaa. Wapo ambao wamefungwa hawazai. Wallahi, ana kizazi vizuri kabisa, vipimo vyote, ultrasound inasema vizuri, CT scan inasema vizuri, sijui x-ray, sijui nini inasema vizuri kwamba huyu mirija yake iko sawa, kizazi chake kiko sawa, lakini uzazi hakuna. Kafungwa kwa sababu manuizi ni kitu muhimu sana ambacho hata wachawi wanakitumia. Kama alivyolala hapa, basi huyu hawezi kuzaa tena huyu, basi na huyu fulani bin fulani asizae, asipate uzazi, madamu huyu yuko hapa na hawezi kupata uzazi. Na wallahi mtu apate uzazi anafungika. Ndio maana mwanachuoni akasema miongoni mwa chawi zilizokuwa ngumu kabisa kumwopoa mtu, miongoni mwa chawi hizo ni chawi za makaburi. Lakini kumfunga usiweze kufanya tendo la ndoa. Wapo ambao wamefungia katika hali ya namna hiyo, tendo la ndoa kwao limekuwa ni gumu. Na wengine kuanza kufikiria kwamba Labda kwa sababu wakati nilipokuwa boarding nilikuwa na michezo ya kufanya masturbation, ndio maana imenifikisha hapa. Wengine wanasema kwa sababu nilikuwa naangalia pornograph, ndio maana imenifikisha hapa, nimekuwa sina nguvu za kiume. La, kumbe wewe unaweza kuwa ni mzima tu vizuri, lakini tatizo umerogwa. Asema kama aliyelala hapa anaweza tena kufanya tendo la ndoa, basi fulani aweze. Na kama huyu aliyelala hapa hana uwezo wa kufanya tendo la ndoa, basi na fulani pia asiweze. Katika hali ya namna hiyo, unawakuta wa baba hawana nguvu za kiume, unawakuta wa mama hawana hata ile hamu ya tendo la ndoa, hana kabisa. Zaidi ni maumivu, ni kulikimbia. Na wengine pamoja na yote na pengine hana hata huyo mume, mwanamke hana hata mume, lakini hata akiulizwa tu barabarani na mtu mwenye nia njema, yeye kwake ni ugomvi, hataki kumsikia mwanaume hata kwa sekunde. Ni kwa sababu tayari kama jinsi aliyelala pale kaburini hataki kumsikia mwanamume wala mwanamke kwamba nataka kukuoa au nataka kuwa mpenzi, katika hali ya namna hiyo. Mbono kaburi inafanya kazi nzuri ya kwenda kuondosha opo hilo, unaenda kuopolewa kule ulikowekwa. Lakini pia kufunga, watu wanafunga nyumba kwenye makaburi isikaliwe na watu au isiuzwe. Yanafanyika haya. Zipo nyumba humu mjini yani zinatafutiwa wateja, hata wateja hawaonekani. Zipo nyumba humu mjini ambazo watu hawakai na imekuwa kama ni posho ya madalali, na dalali anajua kabisa kwamba pale hawakai watu, lakini huu nampeleka pale kwa sababu sidhamini nachukua changu, baada ya siku kadhaa ataondoka, tutaleta tena mwingine. Kwa hiyo imekuwa kama naye anapatia pale, hakwambii kwamba pale ile nyumba haikaliki. Ni kwa sababu pameenda kuzikwa kitu katika makaburi kwamba nyumba ile isikalike, na pale panatoka mionzi ya kishetani na mashetani wote wanaenda kujaa katika ile nyumba, mashetani wanaotoka katika makaburi. Subhanallah, subhana malikil qudus. Lakini kumtia mtu maradhi ya kupooza, mtu anaanza kupooza mkono wake, miguu yake. Anasema kama jinsi huyu alivyolala hapa, viungo vyake havitikisiki tena, hawezi kuinua mikono, hawezi kujiinua, labda hata ajitoe mwenyewe nje huku, tani ngapi zile ziondoke, basi na huyu mtu ndio aweze kupooza. Wallahi unakuwa kama maiti vile, mkono huwezi kukunjika, unakuwa huko hivi hivi ulivyo, yani kukunja. Sasa unaweza kusema ni stroke ya kawaida, kumbe ni stroke ya kichawi. Uchawi wa makaburini ni hatari sana. Kwa wote hawa kwa yote wanakuwa wamekumbwa na mashetani wa makaburini, waliopoteza riziki, waliopatwa na nuksi na mikosi, kwa sababu yuko anatembea na mashetani wote wa makaburini. Waliopata maradhi mazito wanatembea na mashetani ya makaburini ambayo yanazidi kuwadidimiza kwa maradhi aina mbalimbali. Kuwa kazi na biashara. Anasema kama huyu hawezi kufanya kazi, hawezi kufanya biashara huyu, basi na fulani asifanye biashara, asiongokewe. Wallahi huongokewi. Mwenyezi Mungu atulinde na atuhifadhi kama jinsi alivyosema, wama hum bidharina bihi min ahadi illa biidhnillah. Anasema wala wao hawana uwezo wa kuweza kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde, na Mwenyezi Mungu ili aweze kukulinda ni anataka wewe useme kwa dua qaulia na dua fiilia, dua ya vitendo na dua ya maneno. Sasa mimi nakuletea dua ya vitendo ambayo ni dawa. Manake unapoenda kuitumia hii dawa ni sawa umemuomba Mwenyezi Mungu akuondoshe kule ulikowekwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah utaenda kukaa sawa. Inshallah mimi nikutakie kila kheri. Mimi napatikana Dar es Salaam, na kwa wale wa mikoani tupo tayari kusafirishia huko ulipo, na wale wa nchi za nje pia tutakufikishieni popote pale ulipo. Oda yako ni muhimu sana, angalia mazingira uliopo kisha niambie, na nitaweza kukujulisha kwamba hiyo ni tatizo la makaburini, chawi zilizofungwa huko au kwa namna nyingine yoyote ile. Almuhimu ni kwamba tuweze kushauriana kwa mazuri na kujua njia gani ya kuweza kufika katika kheri iliyokuwa nzuri kwa idhini yake subhanahu. Inshallah ni kuaga kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.